Za swali, utajiri unaweza ukawa wa pesa, unaweza ukawa wa watu, unaweza ukawa wa vitu. Utajiri uko kwenye nyanja nyingi. Utajiri wangu ni wa jina. Vile ulivyo tu litaja jina langu na kulisikia, tayari mimi ni tajiri. Haleluya. Umenipata? Utajiri wangu ni wa jina. Kwa hiyo hizo definition zingine hakuna mtu anaweza kunimeasure, kwa sababu Mungu ndo anampima mtu kwa uwezo wake. Nadhani umenipata. Lakini pia nataka niwape tips moja ambayo pia ni ngumu na ni nyepesi. Tujifunze kununua bidhaa sehemu moja. Kama nanunua nguo, nitafute duka la kununua. Kama nanunua chakula, nitafute duka la kununua. Kwa nini? Watu wengi wamefanikiwa, hata wanaoenda nje ya nchi. Ukimwona mtu amefanikiwa sana, basi ana tabia hiyo. Wachache sana wale wanaotangatanga ndio huwa wanarudi wanalia. Utasikia amedhulumiwa, mtaji umeishia China. Sio wote wanaoenda China wanarudi wako na neema. Wengine hawasemi, ni maumivu walio ndani ya mioyo yao. Hawasemi. Kuna watu wamefuata electronics, wameleta matakataka. Kuna watu wameenda kubeba nguo, wameleta midoli. Kuna watu wameenda kununua viatu, wameleta yeboyebo, kwa sababu ya tamaa na kutokuamini. Kwa nini nasema hivi? Ukiwa na tabia ya kudili na mtu mmoja au kubaki kwenye duka moja, unatengeneza dhamana ya biashara yako. Mwili wako unahitaji kinga, biashara yako inahitaji kinga. Kinga ya biashara yako ni pamoja na kuitengenezea mizizi ambayo hata leo mtu akija akiitingisha aione, haiwezi kutingishika. Kinga ya biashara tunasema ni dhamana za benki, benki iweze kukutambua. Kuna watu wana mitaji, wana majumba hawakopesheki. Yaani hata uende na barua kusema nina magorofa yako 200, wanaangalia una tabia ya kulipa, ukopesheki. Na maana wewe hauna, biashara yako haina kinga. Kwa hiyo tutengeneze mazingira. Unavokuwa unasafiri unaenda Dar es Salaam kutafuta mali, je, una tabia ya kuuliza kila duka? Tukishaona una tabia ya kuuliza kila duka, hauna dhamana. Ina maana muda wowote unaweza ukatuacha. Kwa watu kukopeshi. Sijui mnanipata? Dhamana ya mtu ni tabia yake. Una shilingi 10,000 unauliza, unashusha duka la mtu lote, alafu hununui kitu na hamia duka la pili. Hii ndo watu wengi wanayo. Lakini ukitaka kutengeneza dhamana yenye uhalisia, nunua kitu sehemu moja. Hata kama hana, mwambie sole, hiki kitu kama hauna, naomba nitafutie duka la pili. Basi utakuwa umejitengenezea kinga katika biashara yako, katika maisha yako. Kila kitu kitakuwa sawa.